Tunapopata fursa kama hizi zinapokuja katika jamii zetu, tunatakiwa wananchi tuchangamke, kwa sababu unajua tatizo lolote unapoligundua mapema, ina maana matibabu yake mapema yanakuwa na pia yanakuwa matibabu rahisi zaidi. Hata serikali tunaipunguzia mzigo wa zile gharama za uchunguzi, kwa sababu hapa tutakuja tutakugundua vitu ambavyo bado viko stage ndogo sana, tofauti na ukiwa hujajichunguza ukasubiri mpaka uumwe, halafu ndo unakuja hospitali. Kama ni kitu kinakuwa kinagundulikana tayari kisha huwa level ambayo ni kubwa sana na matibabu yake yanakuwa kidogo ni ghali. Kwa hiyo tunawashauri sana sana wananchi wanapozisikia hizi habari kama hizi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu wanapata kuangalia afya zao mapema na kila kitu kinakuwa kiko sehemu moja. Ukimtaka daktari yani upimaji uko hapa, ukitaka daktari kabisa yuko hapa.
Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya tumeshapata watu wanne ambao ni suspicious. Tuna wasiwasi kwamba wanaweza wakawa na hii saratani ya matiti. Na mmoja amekuja alikuwa saratani yake nini, ziwa lake limevimba, alikuwa lina usaha, tumeshamfanyia matibabu na sasa hivi anaondoka.
Za saratani na waweze kuwahi mapema katika vituo vya afya. Kwa hiyo siku hii ya leo ya kuadhimisha siku ya saratani ulimwenguni ambapo inaadhimishwa kila ifikapo tarehe 4 mwezi wa pili, tuko hapa katika wilaya ya Micheweni na tumeweza kuwafikia wananchi 598 kwa kuwapa uelewa, kati yao wakiwepo wanafunzi 458. Pia tumeweza kuwafikia wananchi mbalimbali waliofika kutaka hii huduma wetu katika hospitali hii ya Micheweni, na tunashukuru kwamba tumeweza kutoa elimu juu ya saratani, lakini zaidi tumetoa elimu juu ya saratani ya matiti kwa sababu ndio inaongoza mara nyingi hasa kuwapata wanawake wengi.
Baada ya kufanya vipimo, nilipofanya vipimo nikaambiwa nina saratani ya matiti na saratani ya titi kwa sababu mirija ya kupitisha maziwa imeziba. Jipe moyo, wafuate maelekezo ya daktari, watapona, wataendelea na maisha yao kama kawaida.